Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Maalim Seif Sharif Hamad leo ameapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Hatua hiyo imefanyika kama sehemu ya makubaliano ya serikali ya umoja wa kitaifa ambayo kwa mara ya kwanza ilianza kufanya kazi baada ya uchaguzi wa 2010. Shughuli hiyo mbali na kuhudhuriwa na viongozi wa serikali, pia walikuwepo viongozi waandamizi wa ACT Wazalendo akiwamo kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe, katibu mkuu Ado Shaibu na naibu wake Nasor Ahmed Mazrui pamoja na makamu mwenyekiti wa Zanzibar Juma Duni Haji. Makubaliano hayo mpaka sasa ni kuwa chama cha ACT kinapata nafasi tatu za uwaziri na umakamu wa kwanza wa urais. Viongozi wote wawili walizungumza kwenye hafla hiyo, akianza rais wa visiwani humo Hussein Mwinyi.
Kizazi cha leo cha Wazanzibari ambao asilimia 93 wamezaliwa baada ya mapinduzi na muungano, kina heshima ya kipekee ya kufunga ukurasa wa uhasama na chuki na kufungua ukurasa mpya wa upendo na maridhiano, kuvumiliana, kustahamiliana na kusahau yaliyopita. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ujasiri wa maridhiano ni kusahau yaliyopita na kutotonesha vidonda, kwani vidonda vikitoneshwa kila mara haviwezi.
Ni rais wa Zanzibar huyo Hussein Mwinyi. Awali nilizungumza na mwenyekiti wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo ambaye leo ndo ameapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Mwanzo nikimuuliza licha kutokubaliana na uchaguzi mkuu, ila leo hii wamekubali kujiunga kwenye serikali ya umoja wa kitaifa.
Baada ya kupata maoni ya wanachama wetu ambao tumekwenda mpaka chini kabisa kupata maoni yao, basi kamati kuu ya chama imezingatia maoni hayo na tukazingatia maslahi makubwa ya nchi, na vile vile tukaona vipi Rais Hussein ameanza kazi, tukaona kuna mwelekeo kwamba tunaweza kufanya kazi naye kwa manufaa ya nchi na pengine nchi ikapiga hatua za haraka za maendeleo.
Maalim, wewe binafsi ukisikiliza hotuba yako leo umesema na kunukuu, umesema tumeze machungu, ni wakati wa kuzika historia na kushikamana kujenga Zanzibar. Na Rais Hussein Mwinyi naye akasisitiza yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini kwa mtu ambaye alipoteza ndugu zake wakati wa uchaguzi au wengine waliteswa na kukamatwa, unadhani wakisikia hivyo wanajisikiaje?
Wote wana machungu, hata sisi machungu tunayo, na kama nilivyokuambia tulikwenda mpaka chini na tukawaona hao waathirika hasa, na hao waathirika waliopoteza watu wao, wao ndio waliokuwa mwanzo kutuambia jamani, ingieni, ingieni kwenye serikali, msiache nafasi hii, kwa sababu kwa nje ya serikali wanahisi kwamba watapata madhara makubwa zaidi kuliko kuingia ndani. Wengi wanahisi kwamba ni kwa sababu ya tukitaka hasa kuhakikisha kwamba nchi yetu hii inasonga mbele, ni lazima sasa hivi tuangalie mbele.
Lakini Maalim, kama unavyosema machungu ni mengi. Na nyie ambao mmeingia upande wa ACT Wazalendo ni wachache mno, mnaweza kufanya mabadiliko gani au mtazuia vipi hayo machungu?
Mimi nasema kwamba ni muhimu tuingie kwa sababu kukuwemo ndani peke yake ile kwetu sisi ina faida kwamba tutajua nini kinapangwa, tutapata nafasi ya kutoa maoni yetu, na mimi naamini kabisa ikiwa sisi wachache tutaweza kujenga hoja, na ikiwa Rais Mwinyi kama alivyosema ana nia njema kwa nchi, atapima hoja zetu na hoja za wengine na ataona ni hoja zipi ni nzito kwa maslahi ya nchi.
Kuna visasi na kuna haki. Naamini watu hawataki visasi, wanataka haki. Tukiwa bado katika swala hilo hilo, ina maana zile kesi ambazo mlishapeleka ICC ndio ina maana ndio kuisha habari yake, maanake na wewe sasa hivi umo ndani, ngoma unaicheza umo ndani.
Hapana, hapana, hapana. Haya Zuhura, haya mambo tofauti, mambo tofauti. Kuingia serikalini na kwamba sisi bado tuna malalamiko ni mambo tofauti kabisa kabisa, wala haina maana kuingia kwamba yale madai yetu tuliopeleka katika ICC na sehemu nyingine kwamba tumeyafuta. Hapana, yale yako pale pale.
Bila shaka wakati wa kusikiliza hotuba yako umeonyesha imani sana kwa Rais Mwinyi na umesema ana dhamira safi. Sijui umepimaje dhamira yake ukaamini kwamba ana dhamira safi na mnaweza kushirikiana?
Mimi nasema kwamba Rais Mwinyi hata Wakati wa kampeni ukimsikiliza, na baada ya kuchukua madaraka ukisikiliza hotuba zake, unaona ni hotuba ambazo kwa kweli hazina ukakasi, hazina visasi. Yeye anasisitiza masuala ya umoja katika nchi na maendeleo ya nchi, na mtu unamwangalia anapozungumza, ile body language inakwambia kwamba huyu ni kweli au anakudanganya. Mimi I'm convinced nikimwangalia Rais Mwinyi anapozungumza, na hata leo nilipomwangalia nimeona kwamba anayozungumza anakusudia kweli.
Lakini Maalim, unapoingia katika huo umoja huendi kushirikiana na Rais Mwinyi peke yake, kuna watu nyuma yake, si ndio? Ni serikali nzima. Sasa kwa mfano labda kama wengine hawaonyeshi nia kama ya Rais Mwinyi ulivyosema.
Organization yoyote, kiongozi ni muhimu sana sana. Wengi wa wenzake watamwangalia nini msimamo wake, na wakiona msimamo wake yeye ni madhubuti, ni mzuri, hata kama mtu anaumia rohoni, lakini tendency ni kufuata kile ambacho wanaongozwa na kiongozi wao. Na wako wengine, kwa sababu ukiangalia mawaziri alioteua mara hii karibu wote ni wapya kabisa, hawana yale makovu ya nyuma yale, ni wachache sana ambao walikuwemo zamani na mpaka leo wanaendelea. Kwa hivyo ile peke yake inakupa nini? Advantage, kumpa benefit of doubt kwamba kuna watu wapya sasa hivi, si wale wale ambao kwa kweli ni watu ambao walikuwa wahafidhina, hawataki lolote, wako pale pale.
Maalim, kwa kifupi tu, kwa hiyo wale wote ambao walihusika katika masuala ya uchaguzi, katika kukamata na mauaji, kwa hiyo hapo watachukuliwa hatua yoyote?
Mimi siwezi kusema hivyo, lakini nadhani kwamba tukiwa kwenye serikali mambo ambayo tutajadili ni pamoja na hayo.
Ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Matangazo yetu ya Dira Dunia pia unaweza basi kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.